Thank you for inviting me today. You know, this is a great honor. Maybe I didn't deserve, but God chose me that Siriel, you'll go there today. So I really thank you all. 10 minutes. I have not even started. Oh my God. I have 10 minutes. Oh, okay. Let's start. Okay. Do you have a mirror? Anybody with a mirror here? Because I know, ladies, you have a mirror. Can you take your mirror? Please take from your pouch a mirror. You know, I'm not lecturing anything big or from any theoretical conceptualization and what. We'll talk. We will enjoy talking together, looking at some examples, looking at some very few theories. Okay, I'm not saying, can you raise your mirror so that I know you have it? Only 1, 2, 3. Uh-uh. So, ladies, it's until you go to the washroom is where you find a mirror. Okay, those with a mirror. Take your mirror and try to look. Whom do you see there? Okay? What do you see? Are you seeing a failure? A successful woman? Tell your friend and neighbor, I'm seeing a billionaire here. Clap for the billionaires. Again, tell neighbor, sweetheart, sweetheart, I'm seeing a billionaire here. So our topic is we are all billionaires. I was telling Honorable Shigongo, mbona umeongea vitu vyangu? But again, okay, that was my theme. I'm seeing a billionaire. Okay, lead without a title. I'll not go to definitions because it will waste most of our time. But who's a leader? A leader without a title, we call it, that is ability. Because leading without ability, that is wastage of time. That is wastage of human resource. Lead without a title is better than lead without what? Ability. How many leaders do we have in our offices that they don't have the ability? But they are leaders, they are there. But you are seeing it. But you are not supposed to say anything, okay? So don't go there and say, you know, there's some people are leading without ability and what, what. That is none of your business. But we are here to empower you, to encourage you, to be more productive, to be more active, to be more resourceful, and your time is coming, okay? Women are game changers. And we have seen it through Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan. She's a game changer. How many believe that she's a game changer? Wow, clap for Dr. Samia. Yes, all women, wherever you are, at any capacity that you are doing, you are a game changer. The only problem is that you have not decided to act as a game changer. Honorable Shigongo has said, we can do anything in this world. And as a matter of fact, we have a president whom in 2025, we women will make sure that she sits there because of us. Because she's there, not because of us. Am I correct? Do I talk to somebody? Do you hear me? 2025 is the time that women, we are going to show the world that we are powerful. We can do anything. We can change the world upside down. It's only that we have not decided and we don't know our positions. But I'm telling, with all these things that are happening here, lead without a title. When you get out of this room, we will go there and show the world from today, we are all leaders, because women are born to be leaders. Are you a leader? Okay. Who is a woman? One of the scholars said, women are natural born leaders. She knows what need to be done and how to do it. Number one, the need. Okay? She knows what to be what? Done. The need, need, need. Underline the word need. And again, how? You have a need, but how? That is a woman. Wherever you are in your office, in your business, I know I'm talking to learned Women here with CPAs and so forth. But again, having that CPA alone is not an issue. We want you to show the impact of having a CPA in the area that you are. There are two parts in my presentation. One, in the area that you are working, you need to show that you are a leader, no matter the position that you have. Second is for you to be a billionaire, where I'm talking about business. Okay, let me ask again a question. How many people here have company? You have opened a company. You have a company somewhere. Can you raise your hand so that you can see it? There are not more than 5. No, if you don't speak, how will you get tender? You know, that's another problem with women, yeah? If you keep quiet and you have a company, maybe a cleaning company, a catering company, okay, I can see, you see, it's time to exchange our business cards. You know, you have a person in EWURA, you are in PSSF like Madam Grace there, you exchange cards. Okay, when you know there is a tender on this, please, okay, let's talk. That is networking, friends. Don't get out of here without networking with somebody whom you can ask for a tender. What are you doing, you guys? We are leaving everything to men. But for us, when you go out, just picture. Yeah, umependeza. Then what? Don't get out of this conference without networking, without making a network that will give you money in the next 2 years. Good money. That is the first approach of you to be a billionaire. And exchanging is very good because with the PPRA things, what I don't want to say, and you know, they'll say, you know, the interest of the company have been jeopardized, what. You know, exchange PSSF and EWURA. EWURA with maybe TRA. TRA maybe with TRC. TRC with, okay, you understand me, women. Ladies, are we together? Okay, see a need, see what? A need. And make sure that you find how to reach or to mitigate or to perform or to do something to make sure that need is removed. That is business. Okay, women's economic empowerment. I was running quickly, at least to know who are we. Shigongo has said so many things, I can't repeat them. When we are talking of women's economic empowerment, what comes to your mind? Our Excellency, Dr. Samia Suluhu Hassan, on March 26, 2016, she was appointed by the United Nations under Secretary General Ban Ki-moon, where she was a panelist on the issues of women's economic empowerment. And she was a leader in, of course, sub-Saharan and Africa in general. That eminent panel was very, very good, and it did a lot. And our country is doing very well on issue of economic empowerment and gender equality according to Sustainable Development Goal number 5. And thank God, I was appointed as a deputy of Dr. Samia for the last 5 years. So I've acted as a private assistant for UN, and a lot of things has been done. I wish I had time to tell you what the president has done so far in that only area of women's economic empowerment, leadership, etc. It is tremendous results. Can you put your hands together for Dr. Samia? And as a country, we are planning that by 2030, Tanzania will lead the world on the issue of women's economic empowerment and the sustainability goal, goal number 5 on women's economic empowerment or equality in general, women's equality with girls, of course. Don't forget our girls. So Dr. Samia is doing great, and you are here because she has performed a lot of, you know, other countries, they call her, they want her. But for us, sometimes tunamchukulia poa. Tunamuona tu ni mwanamke amekaa pale, lakini I'm telling you, watu wanamtafuta all over. Why? She had that thing that a woman need. Ile picha pale haionekani vizuri. It was a big meeting on women's economic empowerment. Na Kati ya vitu ambavyo mama alisifiwa, I'll mix up some things. Ameshatoa trillion 6.1 mikopo. Katika hiyo 8.6 beneficiaries, 55% ni wanawake. Put your hands together for wanawake. Women's economic empowerment cannot be achieved if we don't empower these women with loans and what. And you are the professionals, you understand it very, very much. So these informal sector women and women of high class, middle class, we all need soft loans. And the government has offered more than 6.1 trillion just to support women. So we are here in our offices in a comfort zone. We don't know what is going on there at the ground level, but I'm telling you that she's doing a great job. And women's economic empowerment will reduce gender gap between men and women. The gap is too much. They are saying we have like 136 years for a woman to meet a man. Let's say if we are here women, we are fallen here. To reach a man there, it needs 136 years. We call gender parity. Can we make it without loving one another? Without supporting one another? Without supporting Her Excellence there? Can we make it? Ask your neighbor, can we make it? 136 years. But this is possible if we comply with what is going on, if we comply with what Her Excellence is telling us to do. If you are given a position, any position, whenever you fail, you have failed 60% women. Any position that you have, even if it's cleaning this floor, if you fail to execute your duties well, if you fail to meet what your employer is expecting, then they will say, unaona wanawake hawa, mwanamke ukikosea, it is an issue. Why? 136 years. Mwanaume anaweza akakosea kitu hicho hicho na wewe ukakosea, mnafanana. Mimi nimekuwa mkuu wa wilaya kwa miaka 8. I've been a district commissioner for 8 years. I understand what I'm telling you. It's a battle out there. Lakini wanawake lazima tupambane. Mnajua ule wimbo wa Zuchu? Napambana. Mshawahi kusikia? DJ uwaekee baadaye wacheze au utatuwekea kwenye party kule. Na upenda sana ule wimbo, anasema na nini? Without kupambana there is nothing you can achieve. Okay, let's see at least few examples of what the government has done so far in ensuring equality, of course. Judges, High Court, took off 40, what I took, I thought I'm a judge also. Oh, okay. It's 47%. It's only 3% that will reach 50-50. Okay? That's why I'm talking about SDG goal number 5, 2030. In judges, we have only 3% left. And female diplomats, 23. It was 3%. Imagine from 3 to what? Female members of parliament is now 37. And I have a request for you, as the guest of honor said. Wangapi hapa mnataka kwenda kugombea? You want to go and contest for 2025 elections. Sasa wangapi mnaniangusha, mnamwangusha Mheshimiwa Rais? Nani atamsaidia? Mimi ningependa wale wote mnaotaka kucontest, I need your names. Tutampelekea mheshimiwa kwamba kwenye wanawake wenye CPA kule kuna wanawake wanataka nini? Kugombea. Jamani, feel proud of it. Wanyanyue. Mheshimiwa ananiambia nyanyueni tena. Mimi najua wote ni CCM tu hawa, sina wasiwasi. Hebu nyanyue. Put your hands together for these good people. Everything needs to start somewhere. Don't despise a small beginning. That small beginning that you are seeing has a big impact in future. We want to see educated women going there also, okay? Not only the darasa saba and what, what.
Lakini tumeona they are doing great job. Lakini wanawake tunataka tuondoe hii gender parity of 136 years. We want to see many women going to the parliament there to do a lot of things. Najua kuna mambo mengi mnayaona, you think of doing something to make them look good or do something for the country ambao utaacha legacy. Kwa hiyo please, please, very important, na I'm assuring you kwamba we will follow you wherever you are. Just make sure Madam CPA put those names vizuri, karatasi ipite au mtaregister pale nyuma, put your email, put your telephone number, alafu utapata ushauri what to do ili kuhakikisha you contest for 2025. Mmepokea ujumbe wa mama? Mbona hampigi makofi? She loves you very, very much and she wish, I hope next year maybe you'll invite her to such a meeting. At least you hear it from horse's mouth. Inanoga zaidi. Okay, what about RCs? From 10% to 23%. What about district commissioners from 19 to 25? What about district magistrates? 38. I think there were 15. This is the work of Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo, you all know kwamba doing this thing for this short period of time, only 2 years, is not a joke. You know? This is serious. And some people are not happy about this. Na niwaambie tu kweli, ameongea hapa Mheshimiwa Shigongo, wanaume ndio wa kwanza kutukwamisha. Hata haya unafikiria wanafurahia. Ngoja niwape siri moja. Mama Samia ni lango. Nani anaelewa lango? Yeah. Mnataka niwaambie maana ya lango? Ule mlango pale, si lazima kuna mtu wa kwanza ameingia asubuhi. Yule ni lango. Mama Samia tunapoongelea kwenye masuala ya kumwendeleza mwanamke, yeye ni lango. Upende usipende, ni rais wa kwanza mwanamke, ni mwenyekiti wa kwanza wa CCM mwanamke, ni makamu wa rais wa kwanza mwanamke, na vyeo vya kimataifa sitaki kusema. Mimi nilijua mngepiga makofi jamani, yani. Yeye ni lango, na siku zote lango lina vita. Yeye ndio ana lango, tunasema yeye ndio anasafisha msitu. Si tunaelewana? Nyie hamjui vita iliyoko pale, lakini yeye anaijua. Nyie hamjui vita iliyoko kwenye kile kiti, lakini yeye anafanya nini? Watakaofuata baadaye watakuta amesafisha nini? Kwa hiyo hata kama sio wewe leo utakaa kwenye nafasi fulani, una mtoto wa kike, una mjukuu, una kitukuu, una kilembwe, una kining'ina, foleni ni kubwa, lakini yeye ni lango. Sema Samia ni lango. Nitamuombea, nitamtia moyo, nitamuunga mkono siku zote. Na wanawake tukilishika hili tutafanikiwa sana. Naomba nikuulize, wewe ni lango wapi? Ukiachana na familia, maana wote hapa ni lango kwenye familia. Wewe ni lango kwenye kitu gani ambacho unaweza ukajisifia? Tulioulizwa habari ya innovation, tumeulizwa habari ya creativity. 3 minutes sawa, lakini nimetumia muda pia kumpongeza Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hiyo inajitegemea. Hatuwezi kukutana wanawake hapa alafu tusimpongeze Mheshimiwa Rais, haiwezekani. Tena tumpongeze kwa kishindo with facts and figures. Sio maneno, with fact and you are a leader. Take this to wherever you are. Ukijua umebeba funguo ya mlango ambako aliyetutangulia ni Dr. Samia. Jua vita ni vingi. We upigwi vita hapo ulipo? Jamani, kuna mwanamke hapigwi vita? Hebu nionyeshe mkono ambaye hapigwi vita. Wote hapa tumepita kwenye changamoto nyingi sana mpaka hapa tulipo. Nyingi, na changamoto nyingi zinaletwa na wanaume, asikwambie mtu. Mimi sitaki kuongea sana, lakini siku nyingine nialikeni, nitawapa facts and figures. Anywhere unaona wanawake wanapambana, kuna mwanamke anapiga glasi ya wine, kuna mwanaume anapiga glasi ya ile chungu nini, whisky. Yaani nyie mnavopambana mnaparurana huko, mwenzenu anapiga nini? Yes, wanaendelea ku speed. Okay, life is like riding a bicycle. To keep your balance, you must keep moving. Hebu wote tuseme hii. Life is like riding a bicycle. To keep your balance, you must keep moving.
Wewe baskeli yako iko wapi saizi? Kwenye matope, kwenye mlima, kwenye mabonde, kwenye maporomoko, au uko kwenye una slide? Na naomba nikwambie, ukiona uko mchana ujue giza pia linakuja. Hautakuwa mchana forever. Unapoona uko mlimani, kuna mwingine anashuka mlima. Unapoona uko kwenye valley, there is somebody climbing the mountain. That is life. Kwa hiyo usije ukamwona mwanamke mwenzako ana changamoto ukacheka. Leo yeye, kesho. Kwa hiyo baskeli si mnaijua? Lazima ufanye nini? Upige pedo uende. Na ukisimama, haijalishi how rough the road is, you must keep on going. Haijalishi how many obstacles that are ahead of you, you must keep on moving. It doesn't matter. People are discouraging you. You must keep on moving. It doesn't matter the culture around you that marginalize women and think that women are just object for sex. Don't worry, just take it without arguing with anybody. But proceed, move on. Winners never quit. Are you a winner? Winners never what? Never quit. Don't quit. Tuna rais pale anapambana alafu wewe ule ugali. Haiwezekani. We'll go together in the battle. The only real failure is failing to learn from the failure. I said we'll have some few at least quotations and what, and we move for the discussion. Kitu pekee ambacho utafanya kibaya ni kufail kutambua ulifeli na kutokucorrect the mistakes ambazo zimetokana na wewe kufanya nini? Ladies, failing is there. But what do you do after failing? Do you just sit there and start crying? I didn't make this. I've failed on this. I've disappointed on this and what, what. But I'm telling you, they are telling us, the researchers, the good leaders are those who have failed somewhere. Viongozi wazuri ni wale waliowahi kufeli kwa namna moja au nyingine. Hakuna kiongozi mzuri ambaye hajawahi kufeli. Nasubiri Mheshimiwa Rais atazindua kitabu chake. Anajua, na akikueleza kwamba amefikaje pale utaelewa. Lakini kuna watu, you see the glory, you don't understand the story. Wanasema you see my glory, you don't know my story. Wanawake wote walioko top wakipewa nafasi za kuongea, mtalia hapa. You'll cry, my friend. Vita ni kubwa, upo kurub shoulders na hawa wanaume hawa, sio mchezo. What is your plan? We are saying that we are leading without a what? Na tumesema there are two groups in your office, in business. In business we agree that you are seeing a billionaire. Sweetheart, I am a billionaire. How? I know I'm a billionaire. Step namba 1 tushakubaliana, networking hapa. Wote wasio na makampuni, kafungue kampuni Jumatatu. Jumatatu tutakuwa tumeondoka. Happy, ampigi makofi, hamtaki makampuni. Na anayetaka msaada, professional advice, nitampa. Niko IFM pale, kwa hiyo wala msipate shida, na Brela ni karibu tu pale. Tutaandika maandiko, fungua kampuni. You have to know your area of interest. Unajua nikiondoka hapa nikaongea ongea tu afu nikaondoka, alafu kusipokuwa na any change in your life, kuitwa kwangu mimi hapa ni bure. Lakini kama nitakuja nikakuinfluence ukafanya kitu kikakutoa point A ukaenda point B, then nitasema nimesucceed na nitawashukuru kwa kunialika. What is your plan? Namba 1, kafungue nini? Hakikisha una andiko la biashara. Na wewe ambaye biashara yako inasuasua, wataalam tupo, tutakusaidia kuhakikisha tunaifufua. Huu ni wakati Mheshimiwa Rais ametoa nafasi kubwa sana kwenye procurement. Sasa hivi sheria yetu imebadilishwa Tanzania, wanawake wanapewa nadhani ni 30%. Haya, We uko pale tu una kazi ya kusaini vocha, una kazi ya kupitisha malipo, si ndio kazi? Mwambie mwenzio una kazi ya kusaini vocha, una kazi ya kupitisha malipo ya watu. Nani anapitisha malipo yako? Sio wizi wala unyang'anyi. Umetumia taaluma yako vizuri ambayo unayo, umefungua biashara na wewe unataka upate extra income. Kasema Mheshimiwa Shigongo, sio dhambi. Tumelelewa kwenye jamii ambayo you think kwamba umasikini ni sifa. Sio sifa. Na Mheshimiwa Rais alisema alipochaguliwa UN, akasema anataka kutengeneza mabilionea wanawake. Sasa kwa nini hao mabilionea wanawake anapofikisha 20, 30 usitoke na wewe ukawa mmoja wao? Hawapigi makofi. Bado mnashangaa. Unajua, niwape mfano wa kuku. Kuku ukimfunga ukamweka, alafu ukamfungua, anaanza kukimbia mpaka unamsindikiza na teke, bado. Kwa hiyo hapa kuna watu wanasindikizwa na teke, madam, bado hawanielewi. Yaani bado ni kuku aliyekuwa amefungwa miguu, kwa hiyo anaangalia niko huru, siko huru. Uko huru, kafungue kampuni, kafungue biashara. You are a billionaire. Na hakikisha hapa networking, uwe na business card mu exchange. Nimewapa siri, kwa sababu kuipitisha kwenye ofisi yako itakuwa ngumu sana. Lakini ukipewa tenda usiharibu. Maintain quality, maintain standard, act on principles. Isiwe kwamba Dagresi umepewa kautenda TRA kwa sababu mnajuana unataka umharibie mwanamke mwenzio. No. Total quality management should be observed. We work with integrity of the heart and skillfulness of hands. Make sure your hands are skillful and make sure you have the integrity of heart. Humuibii mtu, huibii serikali, wanawake sio wezi, lakini unatengeneza kitu cha kukuongezea kipato. What is your plan? Ask your neighbor, mwambie neighbor, mwambie sweetheart, what is your plan? Baada ya semina nzuri ya Dr. Neema. All right. Failing to plan is planning to fail. Ndio maana nimekuambia what is your plan? Nina 8 slides tu. Sina nyingi, mimi sina notes nyingi. Ha, zimekuwa 12 haya. Failing to plan is do what? Planning to fail. Madam, what are you planning? Yeah? Can you speak it loud?
No, I don't know.
Wasikie tu for the sake of knowledge and understanding, okay? Awe mkweli mbele za Mungu na shetani anamuona. Maana tumeapa leo.
I have a lot of plans for sure.
Lakini huja achieve.
I'm still there. I'm still planning. I'm in the planning stage.
Piga makofi kwake. Amekuwa mkweli. Next year tukikutana tunaanza na wewe. Tuambie maisha yako yamebadilikaje baada ya kuja kwenye conference hii. Si ndio jamani? Kila mtu. Change is not a change unless the results change. Madam, change is not a change unless the results change. Tunataka utuambie ulikuwa wapi kwenye mkutano huu na next year uko wapi. Tutakupima, tutakuangalia, tutakufanyia monitoring and evaluation. Tutakuassess. Alafu tutampa green certificate kwamba ameachieve, si ndio? All right, failure. Ameongea hapa Mheshimiwa Shigongo, shemeji yangu, anasema alikuwa anafeli. Huyu mtu anaita Albert Einstein, sitaki kumzungumza, mnamjua. Alikuwa anafeli mpaka aliambiwa wewe ni kilaza wa mwisho. Si mmesoma wote hesabu, mnakumbuka habari yake? At 17 years old aliambiwa you are nothing. Walimu wake walimwambia you are nothing. Ndio maana Mwijaku ana ule msemo wake, ehe, na huku ni wapi mwalimu wa mathi? Ulisema hatufiki mbali na huku ni wapi? Hata hapa kuna watu mliambiwa hamfiki mbali au hampo? Jamani, huyu sasa hivi ndio guru wa mahesabu duniani. The most brilliant mathematician in the century. Lakini mwalimu wake alimwambiaje? Wanawake tupeane moyo, tushikane mkono. Usimuone mwanamke mwenzako anafanya kitu unaanza kumkosoa.
Yaani hapa hapa ndani ya mioyo yetu inaongea kweli au hata hapa kuna wengine wananikosoa hata mimi na kuongea kote huku natoa jasho. Kweli sio kweli? Kuna sauti humu ndani, make sure you control sauti ile ya ndani. Ukiwa na argumentative spirit sana na kuyaona mapungufu na makosa ya wenzako, huta move forward. The more you have positive energy, you release positive energy. The more you have negative energy, you release negative energy. You become bitter. You become angry. Saa zote umekunja uso, utafikia umemeza ndimu. Sasa inachepukia tumboni huko tu ni chwa, ina chwa. Tunazeeka kwa sababu ya kushindwa kutambua kwamba your beauty starts with your clean heart. Your beauty starts with your clean heart. Huwezi kuwa na moyo mbaya ukawa na sura nzuri, hata upake foundation ile ya 6 hazikubali. Unajua saa ingine jina linaenda mahali, mtu anafanyiwa vetting apewe nafasi. Ukisikia rubbish anazoongea kwa kiongozi, unasema huyu apewe cheo gani sasa? Jamani, unaongea rubbish, unadhani uko peke yako. Wazee wa mnamo wanaandika tu mnamo, wamemaliza kazi. Vetting zero. Tunasema tunaenda na mama, Team Samia, maneno mengi mengi. Ukiwa peke yako, uko pia na Team Samia. Anasema nisaidieni wanawake wenzangu mnibebe 2025. Uko upande gani? Na nimekuambia usifanye kwa sababu unafanya, fanya kwa sababu yeye ni lango. Tumeelewana? Usifanye kwa sababu unafanya, fanya kwa sababu yeye ni nini? Akifeli wanawake wote tumefeli. Huwezi kubaki wewe ukajitenga ukasema mimi sio. Nani alikwambia? Akifanikiwa wanawake wote tumefanikiwa. Hawa wanaume wanatupima hawa. Nyewe mnawaona, kaongea ukweli leo mheshimiwa, baadaye uniambie mimi nitakupa zawadi. Katupa siri. Kwa hiyo msidhani kwamba vita iliyoko pale ni ya kwake, ni vita ya mwanamke. Na ukisikia mtu anasema usiongelee wanawake wake, sijui usiongee nini, muongo. Madam, usikubali mtu akasema usiongelee sijui wanawake wake sijui nini. Sasa sisi wanawake si ndio tumepata opportunity kwa mara ya kwanza. Hivi tusipoitumia vizuri, watatusema watusemi? Watatucheka watucheki? Ya mwisho. Thank you very much. Kioo chako unacho? Haya, hebu jiangalie tena tunavyomaliza. Natamani ujione. Hata kwenye simu tu basi jipige selfie. Hebu mwambie yule kwenye kioo, mwambie sweetheart, I'm a billionaire. Sweetheart, I'm leading without a title. Thank you very much and God bless you. Thank you, thank you, thank you very much.
Thank you, thank you. Makofi mengi mengi jamani, makofi mengi mengi.